Dunia. Jioni ya leo napenda kukwambia inuka. Wewe uliyelala, inuka jioni ya leo. Mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana Biblia inasema ya kwamba katika Isaya 29, mawazo ya Mungu si mawazo ya mwanadamu. Maana Mungu anatuwazia mema. Maana Mungu anatuwazia mambo mema siku zote. Hata ukiwa katika hali ya unyonge, Yesu anakuambia jioni ya leo, inuka, toka kwenye umasikini, nenda kwenye uhuru wako wa utajiri, tembea kifua mbele, kwa maana yuko Yesu ndani yako anayekuwazia mawazo mema. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Haleluya. Tuangalie katika kitabu cha Isaya. Sio Isaya, ni Yeremia, sorry. Yeremia 29:11 mpaka 13. Yeremia 29:11 mpaka 13. Nitasoma kwa haraka. Yeremia 29 mstari wa 11 mpaka 13, neno la Mungu linasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia kwamba mawazo ya Mungu wala si kama ya mwanadamu. Mungu anatuwazia mema. Anakuambia jioni ya leo, ukiinuka mahali ulipo katika udhaifu na unyonge ulionaye, ukimkimbilia Yesu na kumkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukiingia kwa Yesu mzima mzima, usiingie kwa Yesu kichwa wala usiingie kwa Yesu mguu. Hebu ingia ulivyo mzima mzima, mwambie Bwana, nahitaji jioni ya leo niinuke, nitoke, niende kwenye uhuru wangu. Mimi sio masikini, mimi sio kukataliwa, mimi sio wa kulaaniwa, kwa maana Yesu alifanyika laana pale msalabani ili mimi na wewe tutoke kwenye laana, ili mimi na wewe tutoke kwenye mateso, ili mimi na wewe tukombolewe, tuwe huru. Kataa vifungo vilivyokushikilia. Kuna watu mnaweza mkawa mnaenda kanisani lakini bado una kifungo. Kifungo yamkini yuko mama umekamata mume wa mtu, hicho ni kifungo. Yamkini yuko binti bado hujaolewa lakini njia zako si sahihi, hicho ni kifungo. Yamkini yuko mtu mahali hapa unaenda kanisani unalia, unatoka kanisani unalia, hicho ni kifungo bado. Jioni ya leo inuka, toka, nenda kwenye uhuru wako. Mwambie Yesu, mimi sio wa vifungo, mimi sio wa kuchukua mume wa mtu, mimi sio malaya, sio kahaba. Ninaamua kuingia leo mzima mzima, jinsi nilivyo unitengeneze Yesu. Kazi ya msalaba wa Yesu sio tu kutusamehe dhambi, bali ni kutuhamisha tutoke kwenye vifungo. Wewe utakayekubali jioni ya leo ya kwamba ninainuka, ninatoka, naenda kwenye uhuru wangu, uhuru wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, uhuru wa kumtafuta na kumjua huyu Mungu kweli kweli. Jioni ya leo napenda nikwambie mpendwa, utafunguliwa. Utafunguliwa. Unaweza ukawa mhubiri. Wengine tunazo shuhuda, tulikuwa wahubiri huko tulikotoka, lakini hatukuheshimiwa, lakini hatukuthaminika. Kwa sababu gani? Tulikuwa na vifungo. Lakini baada ya kukubali kukaa chini ya mtumishi wa Mungu Benjamin Abraham Mwaisemba, tukakubali atutengeneze, tukakubali atuponde ponde, tukakubali atutoe vifungo vilivyokuwa vimetutesa. Sasa tuko huru. Ndio hawa tunasimama mahali hapa, tunaheshimika. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Jioni ya leo napenda kukwambia mpendwa, inuka, toka, nenda kwenye uhuru wako. Usikubali kifungo kikufunge. Usikubali kufungamanishwa na shetani. Tunasema ya kwamba tumeokoka. Unasema umeokoka, lakini kila itwapo leo ni wewe ni wa hospitali. Kila kukichwa wewe ni wa hospitali. Mpaka inafikia wakati unaona aibu hata kusema ya kwamba nimeokoka, kwa maana jirani yako anakujua umeokoka, lakini wewe kila siku ni wa kwenda hospitali. Lakini akikatiza jioni anakuona umesimama na mke wa mtu. Akikatiza jioni anakuona umesimama na mume wa mtu. Akikatiza wewe ni binti huna mume, lakini akatiza jioni anakuona umejibanza kichochoroni na kijana. Leo tunaliharibu jina la Yesu. Jioni ya leo napenda kupaza sauti nikikwambia, inuka, toka, nenda kwenye uhuru wako, ukawe huru. Kubali kumpa Yesu maisha yako, akutoe kwenye vifungo. Hakuja tu kukusamehe dhambi itoshe, maana unaweza ukasamehewa dhambi lakini bado kuna kifungo kimekukamatilia, hakitaki kukuachia. Yamkini ni tabia tulizotoka huko kwenye familia.
Tuna vifungo vya mizimu vinatung'ang'ania, tuna vifungo vya mababu na mabibi vimetung'ang'ania. Lakini jioni ya leo ukikubali kutii, ukikubali kushuka na kunyenyekea, ukampa huyu Yesu maisha yako, ukamwambia Yesu nitengeneze, ondoa vifungo vilivyo ndani yangu, ondoa ukahaba ulio ndani yangu, ondoa ukimwi ulioko ndani yangu, ondoa kansa iliyoko ndani yangu, ondoa masikini, masengenyo na maneno yaliyoko ndani yangu, kuvumisha uvumi nisiokuwa nao hakika. Hakika nakuambia jioni ya leo, Yesu atakubadilisha, Yesu atakutengeneza, maana hakuna jina jingine litupasalo kuokolewa, ni jina la Yesu. Usidanganyike, mganga hawezi. Wengine tulichanjwa mpaka kwenye ulimi, lakini mganga hakuweza kututoa kwenye vifungo, wala mganga hakuweza kutusaidia. Lakini liko jina moja la Yesu lililotuweza tu kutubadilisha, lililoweza tu kutuokoa. Tulikuwa hatuna watoto, tulienda kwa waganga, mganga hakuweza kunipa mtoto, lakini yupo Yesu tu aliyeweza kunipa mtoto. Alinipa tena bure bila kupeleka kuku. Lakini waganga wa kienyeji wanatudanganya. Unapeleka kuku mpaka zinaisha, unapeleka ng'ombe mpaka zinaisha, lakini bado uko pale pale. Lakini ukikubali na kumfuata Yesu, Yesu anakupa mtoto bure mpaka unashangilia. Kuna wimbo mmoja unasema hivi, watakusalimia kwa heshima siku moja ukimpa Yesu maisha yako. Siku moja ukiingia kwa Yesu mzima mzima na kumwambia sasa Yesu, nataka niwe huru. Inuka jioni ya leo, utaondolewa vifungo, utaondolewa hiyo irizi. Irizi haisaidii. Nataka nikwambie mpendwa, mwaka fulani nilikuwa mjamzito, nikaenda hospitali nikiwa na irizi kichwani, lakini nikiwa hospitali mganga amenipa irizi, haikuweza kunisaidia, lakini yupo mwanaume wa wanaume aliyeweza kunisaidia. Nilipata mtoto bila irizi, nilipata mtoto bila chochote. Lipo jina tu la Yesu lililoweza kuniokoa. Nakwambia mpendwa, kubali kutengenezwa. Inuka, toka, nenda kwenye uhuru wako. Filipi 4:4 inasema, furahini siku zote. Wala Mungu hakutuumba ili tuwe na huzuni. Mungu hakutuumba ili tuwe watu wa kuteseka. Alituumba ili tufurahi, tumiliki vitu vyote. Tumesoma katika Yeremia 29. Biblia inasema mawazo ya Mungu si kama ya mwanadamu, wala Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Ingekuwa ni wanadamu wanaturatibia maisha yetu hapa duniani, wako watu ambao wasingetamani hata utoke nje ya nyumba yako, lakini kwa sababu tunaye jina linalotutetea, tunaye Mungu mwenye nguvu anayetutetea, tunatoka tukiwa vifua mbele, wala hatuangalii wana wa mfalme, kwa sababu tunajua yuko jemedari simba wa vita anayetupigania. Ni kwa sababu gani? Tumekubali kukaa chini ya mtumishi wa Mungu Benjamin Abraham Mwaisemba, wala hatuogopi sisimizi. Ukiwa hauna Yesu, hata ukisikia sisimizi inapita unasema ni huyu amekuja. Hata ukisikia konokono linapita unasema ni huyu amekuja. Nini? Kwa sababu huko huru. Hauko huru. Umekuwa na maisha ya mashaka, umekuwa na maisha ya hofu. Napenda nikwambie mpendwa, jioni ya leo liko jina moja tu linaloweza kukutetea, linaloweza kukuvusha kwenye mapito hayo yote unayoyapita. Usikubali kudanganywa, usikubali kudanganywa na deep.